So again I say, ndo huyo baba anakuja, ndo huyo baba ana land sasa. Aliland hivi ndio alikuwa anaingia sasa. But what I want to say is fear Kenyans. And kutoka leo I say again, fear Kenyans. Baba ndo areceiviwe airport, ilikuwa inafaa kuwa a state function. Unaona, band ni nini, president atokelezee, deputy president and everybody you think big in this country atokelezee. Hadi Uhuru Kenyatta, the former president, alikuwa game, alikuwa anakuja. Unaona? But let me tell you, Maina, all of a sudden Kenyans wakaingia airport. Sijui kama umeindikisha mtu airport, ile security kwa pale hata unaweza jichukia. Kuna mali tu huwezi pita. Watu walipaki nduthi kando ya ndege. Hadi mtu wa nyama amepaki nduthi yake kando ya ndege. Hata kwa hii dunia mzima man, umesikia mahali watu wameingia na nduthi karibu na ndege? You know how dangerous that is. Ndege imebeba a state official, legend, baba. Ndege imebeba mtu ameheshimika dunia. Ona watu wamepark nduthi. My question is, how did Kenyans even pita all those security ni nini wakawalemea wakaenda? Alafu tunaambiwa ati army wame take over. Hadi army walishindwa kucontrol the crowd. Our whole army, Kenyan army wali yeah, ayo, hii pia Kenyans. Ai, ai. Ai, ai, ai. Oh my God. Fear Kenyans. Mi kutoka leo mi hapana. To make the matter honor. Okay, wanapanda ndege. Yaani be tunapandanga nganya pale hivyo Luthuli. Hawatambui. Ai, vitu zingine si za kucheka lakini jo, ai leo mimi fear Kenyans. Fear Kenyans. Mimi leo nimewatambua. Fear Kenyans. Rest in peace Baba, and my condolences to the family. Hadi Kenyans waliamua hakuna kupitia expressway, tunapitia Mombasa Road. Mkiinsist tupitie expressway, tunachukua baba, tunaenda na yeye, tunampeleka hiyo place mlikuwa mnataka kuenda. Can you imagine? Wanaambia army. Si police, si AP, si National Youth Army, wanawaambia hampitii huko mlikuwa mnataka kupitia, tunapitia. My God. Hey. Fear Kenyans, guys. Fear Kenyans. Rest in peace, Baba. And my condolences to the family. We.